Tumekuwa na mwendelezo wa masomo mengi sana kwa habari ya maombi. Tumekuwa na mwendelezo wa kujifunza zaidi na zaidi na zaidi kwa habari ya maombi, kwa sababu ni eneo ambalo ni sensitive, naweza nikasema ni eneo ambalo ni muhimu sana kulizingatia, kwa sababu tunapozungumza kwa habari ya maombi, mtu mwingine anaweza akachukulia ni kitu cha kawaida. Mtu mwingine anaweza akachukulia ni jambo tu la kupiga magoti na kuomba, ama ni jambo tu la kufumba macho na kuomba, ama ni jambo tu la kufanya kitu fulani. Mara nyingi na idadi kubwa ya watu, naweza nikagarantii hili, idadi kubwa sana ya watu wamekuwa wakiamini hivyo na wanashindwa kuelewa msingi ulioko nyuma ya maombi, na pale ambapo neno la Mungu linatusisitiza kwa habari ya kuomba ama linatukumbusha kwa habari ya kuomba. Na hatupaswi kukimbilia tu maombi kienyeji, hatupaswi kwenda tu kienyeji kuomba bila kujua kwa nini tunafanya hiki kitendo, kwa sababu Biblia iko wazi, imetueleza kwenye maeneo mengi. Ya kwanza tunasisitiziwa kwa habari ya kuomba, kwa sababu kitabu cha Luka kimeandika ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Manake swala la kumuomba Mungu ni swala la kuwa lifestyle, ni kitu ambacho kinapaswa kuwa pati ya maisha yetu ama eneo la maisha yetu. Manake wewe kujitenga na maombi ni kitu ambacho hata Mungu anashangaa, kwa nini hauombi? Mungu anashangaa. Lakini pia ukiwa mtu wa maombi pia sio kwamba Mungu anashangaa, kwa sababu ni mfumo wako wa maisha, umeumbwa kwa njia hiyo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ni lazima tuvielewe pale ambapo Biblia pia inatukumbusha ya kwamba haujibiwi kwa sababu unaomba vibaya, ama hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Manake kumbe the issue sio tu kuomba, the issue ni kwamba labda tunaombaje, labda tunaomba kwa mfumo upi, labda tunaomba kwa njia ipi. Na ndio maana watu wengi na wamekuwa wakija madhabahuni wanasema, mtumishi, I can pray, mimi naomba lakini kuna vitu havibadiliki, mimi naomba lakini kuna mambo hayatokei, mimi napambana sana kuomba lakini yani sioni nikipata msaada wa Mungu kwenye maisha yangu. Kitu kimoja nataka nikusaidie leo, labda umekuwa haujui, labda umekuwa hauelewi, nataka nikusaidie. Kuna siri nyingi sana kwenye Biblia, na ndio maana Mungu akatupa haya maono na mafunuo ya kuita siri za Biblia. Manake kuna vitu vingi huenda labda umekuwa ukisoma kwenye neno la Mungu, lakini the issue inakuja kwenye kutafsiri neno ama kuelewa maana ya andiko ambalo limeandikwa, ama maelezo zaidi ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa kupatie kupitia kifungu ambacho nakisoma ama kupitia andiko ambalo unakuwa unalisoma. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Na nitakupa msingi mzuri sana kwenye kitabu cha Luka sura ya 8. Nataka nikupitishe kwenye andiko ambalo at least litajenga msingi wa kuelewa maana halisi ya maombi. Litajenga msingi wa kuelewa kwa nini inatupasa tuombe. Litajenga msingi wa kwa nini tunatakiwa tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa hongera kwa kupata nafasi hata ya kushiriki ibada hii ama kushiriki neno la siku ya leo, kwa sababu kwanza nisisitize ya kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa kwa bahati mbaya. Manake ni kwamba mtandaoni kuna vitu vingi, unatumiwa vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikisisitize kwako ni kukupa sababu ya wewe kuwepo mahali hapa. Hili ni jambo la kuzingatia. Wewe kuwepo katika madhabahu hii, wewe kupata neema na kibali cha kusikiliza. Manake sio wote ambao wamepata neema ya kusikiliza haya mafundisho, lakini kwa nini wewe? Why you? Nataka nikupe hii maana uelewe kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya na haujapata sababu ya kunisikiliza kwa bahati mbaya. Manake uko hapa kwa makusudi. Mungu anapotaka kumsaidia mtu huwa anatengeneza appointment place. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, Mungu anapotaka kukusaidia hakusaidii from nowhere, anakutengenezea mazingira, anakutengenezea mazingira ambayo atasababisha wewe na yeye mkutane. Kwa hiyo mimi naweza nikatumika tu, ama madhabahu hii inaweza ikatumika tu, lakini inakuwa ni appointment place ama ni sehemu ya makutano kati yako wewe pamoja na Mungu wako. Na ndio maana uko hapa, nataka nikwambie sio kwa bahati mbaya. Hauja scroll haya mafundisho sio kwa bahati mbaya. Kuna mahali Mungu anajua unahitaji msaada wake na anataka akusaidie. Kwa hiyo hapa upo kwa ajili ya kupokea msaada wako. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Hapo upo kwa ajili ya kupokea majibu, wakati mwingine labda ya maombi ambayo umeyaomba muda mrefu, labda ya mahitaji ambayo umekuwa ukiyahitaji kwa Mungu muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikufundishe kwa habari ya imani ya kuchukua hatua. Imani ya kuchukua hatua. Wakati mwingine tumekuwa ni waombaji sana, na nimekuwa nikizungumza hili tena ya kwamba duniani tuko zaidi ya watu bilioni 7. You can imagine, bilioni 7. Lakini na watu wengi sana tunaomba. Watu wengi sana, sio tu hapa mimi na wewe madhabahuni, lakini kuna madhabahu ambazo watu wanaomba. Kuna makanisa mengi ambayo watu wanaomba. Kwa nini Mungu akusikie wewe na asimsikie mwingine? Ama kati ya watu ambao Mungu anawasikia, kwa nini akusikie na wewe? Ni kitu gani ambacho kitampelekea Mungu kukusikia na wewe? Ni kitu gani ambacho kitampelekea Mungu kuhisi ya kwamba kuna mtu anaomba kwenye nyumba fulani, ama kuna mtu anaomba kwenye kanisa fulani, ama kuna mtu anaomba kwenye madhabahu fulani? Nazungumza kwa habari ya imani ya kuchukua hatua. Nimekufundisha sana kwa habari ya maombi, ya kwamba yatupasa kuomba, tunaombaje, kanuni za kuomba, taratibu za kuomba, vitu vingi tumezungumza. Lakini kwenye eneo sasa la imani, maana Biblia inasema imani bila matendo ama imani pasipo matendo ni imani ambayo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa the issue sio tu kuwa na imani, unaifanyia kazi, unaisimamia. Issue sio wewe kuombewa. Wengine wamekuwa wakija madhabahuni wanasema, mtumishi, naomba utuombee tuongezewe imani, kama ambavyo kina Petro aliomba kwa Yesu, wakasema tuongezee imani, baada ya kuambiwa kwamba inakuwaje hamna imani, ukiwa na imani hata punje ya haradali na vitu kama hivyo, maelezo mengi. Kuna vitu ambavyo walishindwa kuvitenda kwenye eneo la maombi. Yesu akaja akawaambia ukweli, kwa sababu ya upungufu na uhaba wa imani yenu, na akaomba kuongezewa imani. Na watu wengi pia mmekuwa mkija madhabahuni mnatamani na imekuwa ni shauku kabisa ya kuongezewa imani. Nataka nikuambie kitu kimoja, imani tutakuombea na itaongezeka, lakini bila kuchukua hatua ya kuitumia imani yako ni bora uachane na hiyo imani. Bila kuamua kuitendea kazi imani yako ni bora kuachana na hiyo imani, kwa sababu Biblia inatuambia imani pasipo matendo imekufa. Is dead. Faith without action is dead. Imekufa. Sasa unaishije na kitu ambacho kimekufa? Kwa nini uko na imani ambayo imekufa? Kwa nini uko na imani ambayo unatakiwa upige hatua lakini unashindwa kupiga hatua? Kwa nini uko na imani ambayo inakutaka uende ukaapply tena kazi na unaogopa kwenda kuapply? Kwa nini uko na imani ambayo inakutaka sasa ufanye jambo fulani, labda ufungue biashara ama upige hatua fulani ya maendeleo, ukutane na mtu fulani? Imani inakwambia hivyo na unaogopa kuchukua hiyo hatua. Kwa nini unabaki na hiyo imani? Ni bora uachane nayo, kwa sababu unaishi na kitu ambacho kimekufa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mungu akusaidie. Biblia ni kitabu ambacho kinatupa maelekezo mengi sana ambayo laiti tukiyafuata na kuyazingatia, maisha yetu yatabadilika. Totally kabisa, maisha yetu yatabadilika. Nataka nikufundishe kwa habari ya kitabu cha Luka sura ya 8, tukianza mstari wa 43 mpaka wa 48. Kuna vitu natamani nikuonyeshe hapo. Habari ya yule mwanamke ambaye amekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, over 12 years respectively kabisa, miaka 12 anatokwa na damu. Na kwa taarifa yako tu, kwa nyakati hizo Wayahudi na makabila mengine, mtu ambaye alikuwa anaonekana na tatizo hili alikuwa ni mtu ambaye anatengwa na jamii. Manake alikuwa anawekwa pembeni, anawekwa mbali, ni mtu ambaye anaonekana ni kama ni najisi, unaelewa? Ni mtu ambaye hapaswi kujichanganya na jumuiya ya watu wengine, hapaswi kujichanganya na jamii ya watu wengine, ni mtu ambaye anawekwa mbali kabisa. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinamkuta huyu mama, kinamkuta huyu mwanamke. Kwa miaka 12 amekuwa akitokwa na damu, ametafuta msaada sana, hajapata. Ameenda kwa waganga wa kienyeji, amemaliza mali zake mpaka amebaki hana kitu, amebaki maskini kwa kutoa mali, kwa kutoa fedha kwa waganga wa kienyeji, lakini hakuna kitu amepata. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo alibadilisha mtazamo wake. Na watu wengi tumepitia haya mazingira, wala hata tusiongopeane. Ni mara ngapi umeenda kwa waganga wa kienyeji? Ni mara ngapi umetoa sadaka kwa waganga wa kienyeji? Wakati mwingine hata kama hujaenda, lakini labda umemtuma mtu na ukampa kabisa fedha yako, akaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili yako. Wengine mmeenda kabisa wenyewe kwa sababu tu mnataka muingie kwenye ndoa, kwa sababu mnataka tu mpendwe na waume zenu, kwa sababu tu mnataka mpate kazi ama mtunze si kazi zenu, kwa sababu unataka upate uzao. Wangapi mmeenda? Wengine mnalala mpaka na waganga wa kienyeji. Shuhuda zinakuja madhabahuni. Mimi ni mtu mzima na nimeokoka, siwezi nikaongea uongo. Zinakuja madhabahuni. You can imagine mtu mpaka unaenda kulala na mganga wa kienyeji ili tu akuwekee dawa ya wewe kupata uzao kwa mume wako, kwenye ndoa yako. Are you serious? Na watu wamekuwa wakifanya hivi vitu. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo huyu mwanamke wa kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 alivyobadilisha mtazamo wake. Wakati mwingine maisha yake alikuwa anafanana na ya kwako kabisa, lakini kwa nini yeye alikuja kupata msaada wa Yesu Kristo haraka pale pale? Kwa nini alikuja kupata msaada wa Yesu Kristo? Natamani nikusomee hili andiko uweze kulielewa kinaga ubaga maana halisi ya wewe kutambua kile ambacho unakiomba. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mara zote tumekuwa ni watu ambao tunatamani sana tukusaidie. Ni madhabahu yako kabisa ambayo inatakiwa kukushika mkono, inatakiwa ikubebe. Wakati mwingine unahitaji ushauri wa kiroho, wakati mwingine unahitaji maombi na maombezi. Ni kawaida kabisa. Wakati mwingine unakwama, hata kuomba inakuwa changamoto, ni kawaida. Wakati mwingine tunakutana na hayo mazingira. Petro tunafahamu kabisa alikuwa ni mwanafunzi tena rafiki wa karibu kabisa wa Yesu, kati ya wale marafiki watatu wa Yesu, wale wanafunzi watatu, Petro alikuwa kwenye listi. Lakini you can imagine amefika kwenye mazingira amefungwa gerezani na hakuweza kabisa kufanya chochote, hakuweza kabisa kuomba, hakuweza kabisa kufunga. Lakini kanisa lilisimama, madhabahu ilisimama, ikaanza kuomba kwa habari ya Petro. Baada tu ya Yakobo kukatwa kichwa, watu wakaanza kuomba kwa habari ya Petro. You can imagine. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kufika kwenye mazingira ambayo yamekufanya ushindwe kuomba, it is normal. Na ndio maana madhabahu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tupo. Wakati mwingine tunakushika mkono, wakati mwingine tupo kwa ajili ya kusimama na wewe, wakati mwingine tupo kwa ajili ya kukuombea, kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. Unaweza ukaichukua na ukawasiliana na sisi wakati wowote. 0758 70 804. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita kwenye mazingira magumu sana wakati mwingine. Tunapita kwenye maisha magumu sana wakati mwingine. Tunapita kwenye maumivu makali sana wakati mwingine. Na nataka nikwambie tu kitu kimoja. Yako matatizo ambayo yanakuathiri ndani. Wakati mwingine tukikuona nje tunakuona ni mtu wa kawaida, uko fresh kabisa, ni kama hauna tatizo lolote mpaka pale ambapo utasema na sisi. Lakini kuna watu ambao changamoto zinawakuta mpaka nje. Changamoto zinawakumba mpaka ufahamu wao unavurugika. Changamoto zinawakuta, na huenda wewe ni mmoja kati ya hao watu. Mpaka tukikuangalia tunaona kabisa mpaka mwili umedhoofika. Tukikutazama tunaona mpaka tembea yako sio ya kawaida. Tukikutazama mpaka kula yako tunaona sio ya kawaida. Hata ongea yako ni kama mtu amekata tamaa nje ndani, ni kama mtu amevunjika moyo nje ndani. Hali yako sio nzuri kabisa, hata ukijitazama unaona kabisa I'm not okay. Na hawa ni watu ambao wakati mwingine labda nazungumza na wewe, ni watu ambao wakati mwingine just wanahitaji tu yule mtu ambaye atatenga muda wa kuwasikiliza. Labda ni wewe unahitaji tu dakika fulani za mtu kukusikiliza, mtu awekeze tu dakika kadhaa kusikilize, kwa sababu wakati mwingine kuzungumza ni nusu ya kulitatua tatizo. Unapozungumza na mtu kwa habari ya changamoto yako, wakati mwingine unapunguza maumivu fulani yalikuwa makali ndani yako. Kwa hiyo unahitaji tu mtu, you need someone. Unahitaji tu mtu, unahitaji tu mtu ambaye atakuona you are not okay, na atakwambia what is wrong with you. Atakuona kabisa hauko sawa na atakwambia tatizo ni nini, you can tell me. Na hata ikitokea ukatudanganya, kuna mtu anasimama na wewe kabisa anasema no, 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 you are not okay. Unaweza ukasema I'm okay, lakini mtu anakwambia you are not okay, please, please, you can tell me. Unaweza ukaniambia, unaweza ukazungumza na mimi, ni kitu gani kimekufanya, mbona hali yako iko hivi, ni kitu gani, mbona sasa hivi hauna furaha, mbona ni tofauti kabisa na zamani, mbona ulikuwaga ni mtu wa furaha, ulikuwa ni charming person, ulikuwa unaweza ukazungumza na sisi ukacheka na sisi, lakini sasa hivi ni mtu ambaye mbona kama unajitenga sana, what is wrong, what is wrong? Wakati mwingine unahitaji tu huyu mtu, nisikize nikwambie, hakuna miujiza mingi sana, hakuna mambo mengi sana. Unahitaji tu mtu ambaye atakuwa na usikivu wa kukusikia wakati unaeleza mambo yako, wakati unaeleza machungu unayokutana nayo, na mtu ambaye ataruhusu kukusikiliza na kukufuta machozi na kukuambia it is okay, I can take care of you, naweza nikakushika mkono, tunaweza tukavuka pamoja. Hakuna mtu ambaye hahitaji mtu wa aina hii. Everybody need this kind of person. Kila mtu anahitaji huyu mtu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapita kwenye magumu kwa sababu hatuna mtu sahihi ambaye atasimama na sisi. Wakati mwingine tunapita kwenye magumu kwa sababu we don't have that yule person, mtu fulani ambaye anaweza akawa the right person kwenye maisha yetu, ambaye anajua kabisa hata ukimdanganya kwamba you are okay, anajua kabisa you are not okay. You are not okay. Sio yule ninayekufahamu mimi, sio yule ninayekujua, tatizo ni nini? Na unakuta umeendelea kukumbatia shida zako, umeendelea kukumbatia mateso yako, maumivu yako yamebaki ndani, unatamani kabisa kuionyesha lakini inashindikana. Nataka nikwambie Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. 0758 70 88 04. We are here for you. Madhabahu ya siri za Biblia ipo kwa ajili yako. Wanadamu wanaweza wakachoka, lakini unapolileta jambo lako kwenye madhabahu, Yesu Kristo hawezi akachoka na mambo yako, kwa sababu ndo yeye pekee aliyetuambia ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Manake angekuwa anajua atachoka, asingeruhusu ili andiko liwepo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Manake yeye pekee ndo he is too concerned. Yeye pekee ndo anajishughulisha sana na mambo yetu. Biblia inasema, anasema tumtwike fadhaa zetu. Yeye ndo anajishughulisha na mambo yetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukadhani unakosa mtu, na hii hali usiendelee kuiendekeza kwenye maisha yako. Hakikisha talk to someone. Come and talk to me. Zungumza, piga simu, tuma message. Naweza nikakurudia, nikakujibu message yako, ama nikapokea simu yako, nikazungumza na wewe. Wakati mwingine tu unahitaji mtu wa kukwambia it is okay. It is okay. Unayoyaona hautayaona tena. Why? Kwa sababu Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Wakati mwingine unaweza ukawa ndo mtu ambaye ulikuwa unawatia watu moyo, lakini kuna jaribu limepita kwenye maisha yako, hata wewe mwenyewe unashindwa kujitia moyo. Wakati mwingine ndo ulikuwa mtu ambaye unawafurahisha wengine, they feel okay unapokuwepo around them, lakini inafika mahali hata wewe unashindwa kabisa kujitengenezea faraja, unashindwa kabisa kujitengenezea mazingira fulani ambayo yatakuvusha. Unahitaji madhabahu ya kusimama na wewe. Petro, mwanafunzi wa karibu kabisa na Yesu, alihitaji kanisa kusimama na yeye. Alihitaji someone atakayeomba kwa ajili yake. Unaweza ukapita kwenye mazingira ukabanwa kwenye engo fulani, huwezi hata kuomba. Madhabahu ya siri za Biblia ipo kwa ajili yako. Unaweza ukapita kwenye magumu fulani, huwezi kufanya chochote. Madhabahu ya siri za Biblia ipo kwa ajili yako. Nimekwambia kwa habari ya huyu mwanamke kwenye Luka sura ya 8. Nataka nikupe haya maelekezo vizuri sana, niweze kukuonyesha sasa huyu mwanamke baada ya kujaribu plan zote, mipango yote, waganga wa kienyeji, kufanya shughuli zote over 12 years respectively kabisa, maamuzi gani ambayo alikuja kuyachukua ya kumkaribia Yesu? Maamuzi gani aliyachukua?
ya kumkaribia Yesu. Ni kitu gani alikifanya? Kuna vitu vitatu nadhani ambavyo nataka nikufundishe. Ni kama vitatu, kama vitazidi ni sawa, lakini ni kama vitatu nataka nikufundishe ambavyo ukivichukulia hatua utauona msaada wa Mungu. Ukivichukulia hatua utaliona tumaini tena. Ukivichukulia hatua faraja itarejea tena kwenye maisha yako. Ni vitu vitatu. Kuna swala la kutia nia, kuna swala la imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo nataka nije niviachilie kwako, nikuelezee kwa upana kabisa kutokana na msingi wa andiko ambalo tutalitumia. Andiko ambalo tutalitumia. Mwanamke ambaye alimgusa Yesu. Natamani nikusomee hili andiko haraka alafu tuone namna gani tunaweza tukaendelea. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake, yani nyuma ya Yesu, akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano hawa wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona nguvu zangu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Msingi ambao nataka niuachilie kwako, huyu binti hakuponywa kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Sijui kama unaelewa. Hauwezi ukaponywa kwenye maisha yako kwa kuomba tu. Kuna kitu zaidi ya maombi. Kuna kitu zaidi ya maombi, na nitaanzia hapo kwenye sehemu inayofuata. Kuna kitu zaidi ya maombi. Huyu mwanamke hakuomba, huyu mwanamke hakuponywa kutokwa kwake kwa damu kwa kuligusa tu vazi la Yesu. Haikuishia hapo. Angalia sentensi ya mwisho ambayo Yesu anaizungumza. Anamwambia imani yako imekuponya. Maana there is something, kuna kitu kinahitajika nyuma ya maombi. Kabla ya kuomba kuna imani, kabla ya imani kuna nia. Hivi vitu vitatu lazima viende pamoja. Sasa kukufafanulia zaidi vitu vitatu, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye sehemu inayofuata ya mafundisho haya. Shalom, mtu wa Mungu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji. Lituma neno lako